Alright guys, we are back again. As we speak, tunavyoongea sasa hivi muda huu, kesi ya P Diddy ndiyo inahitimishwa mahakamani kwa sababu juror wamefikia maamuzi ya mwisho kwamba kama P Diddy ana hatia au la, na hii ni baada ya back and forth zilizofanyika tangu Jumatatu, kwa sababu tulikuwa tunategemea Jumatatu ndiyo maamuzi yangetolewa, lakini kulikuwa kuna back and forth. Kuna juror alikuwa haelewi instruction kutoka kwa jaji, kwa sababu alikuwa anapewa instruction jinsi gani ya kwenda kutoa maamuzi kama huyu mtu kweli ana hatia au la. Kwa hiyo Jumatatu ikapita, Jumanne ikapita, haikutolewa maamuzi. Siku ya leo Jumatano, sasa muda huu tunavyoongea, ndio wanatoa maamuzi kama P Diddy amekutwa na hatia kwenye haya makosa au la. So tukumbuke P Diddy alikuwa anashtakiwa kwenye makosa yafuatayo. La kwanza lilikuwa ni sex trafficking, ambapo ni kuuza binadamu kwa sababu ya ngono na kujipatia pesa. Lakini kosa la pili alikuwa anashtakiwa kufanya racketeering, yani kutumia mtandao wa watu kufanya makosa. Sasa yeye hapa ilikuwa anahusishwa na kesi pamoja na baby mama wake na 50 Cent. Charge ambayo amekutikana nayo P Diddy ni issue ya kusafirisha prostitute, wale wakaka waliokuwa wanajiuza, aliyokuwa anafanya nao, I mean, anafanya nao freak offs, anawapeleka sehemu mbalimbali akiwa na wanawake zake huko, akiwa anafanya hizo freak offs labda kwenye island, labda Miami huko, sijui wapi. Kwa hiyo ndo alikuwa anawasafirisha kwa ajili ya hizo freak off, na hiyo ndiyo kesi pekee ambayo amekutikana nayo ana hatia P Diddy. Muda huu kuna discussion nzito inaendelea kati ya jaji, wanasheria wa P Diddy na wanasheria ambao wanamshtaki P Diddy. Wanasheria ambao wanamdefend P Diddy wanasema P Diddy anatakiwa atoke as soon as possible kwa sababu hajakutwa na hatia ya kufanya issue nzima ya sex trafficking ambayo ndio ilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo linaweza likamlaza ndani. Kwa hivyo wao wanaomba kwamba atolewe kwa dhamana ya dola milioni 1, ndege yake iachiwe ile ambayo ilikuwa imeshikiliwa, lakini pia aweze kusafiri between LA, Los Angeles na New York. Shtaki P Diddy na wenyewe wakawa wana fight back, wanasema hawawezi kumwachia P Diddy, yani kwamba kesi tu itakavyokuwa ruled leo P Diddy aondoke. Hapana, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana face miaka 20 jela kwa hili kosa ambalo amekutikana nalo, ana face miaka 20 jela, na ni mtu ambaye ni very likely kuondoka na kusafiri na kupotea, you understand? Kwa hiyo wakawa wanasema hapana, asitolewe, aendelee kukaa chini ya uangalizi mpaka pale mvutano baina ya hawa wanasheria. Wengine wanataka P Diddy atoke as soon as possible, wengine wanasema hapana, he needs to stay, we need to know exactly tunachoenda kufanya, we need to take steps back and decide better, tusije tukampoteza mtu akatoroka au akafanya anything, you understand, au akaenda akafanya akacommit another offense. So muda huu mahakama imeahirishwa na wanasheria wa pande zote mbili wanatakiwa waandike barua kujustify maamuzi yao au kujustify vitu ambavyo wanavitaka jaji afanye, na jaji hajatoa maamuzi kamili, so anasubiri barua kutoka kwa hao wanasheria ndipo afanye hayo maamuzi. Hiyo ndio update until this time, saa 11 na dakika 40 ya East Africa time.